Kuonyesha hata watu wa hali ya chini tuna uwezo wa kurudisha kwa jamii. Wamekuja na mfumo wa kuuza jezi. Maana yake mtu wa hali ya chini uko na uwezo wa kumiliki 25,000 ukaenda kununua jezi na wewe umeshiriki kurudisha kwa jamii. Leo hii tuwapongeze sana kampuni zilizojitokeza kwa wadhamini wa Tabasamu. Mwenyekiti amezungumza hapa, wanakwenda kufikiwa akina mama 200 Morogoro. Unapokwenda kufikia akina mama 200 ukapiga hesabu ndogo, kila mama mmoja awe anamiliki watoto watatu, maana yake Wape Tabasamu na kwenda kuwafikia watu 600 Morogoro. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa nichukue nafasi hii niwashukuru sana na niendelee kuombea sana. Lakini nisisitize, ili jambo hili kukamilika, lazima tuwashike mkono kwa namna moja au nyingine. Bado yako mataasisi, nafikiri mwenyekiti, milango bado iko wazi, yako mashirika ya watu binafsi. Mimi naamini nafasi ipo, utakuja kuonana na uongozi pale ambapo wao wanapoona panastahili kwenda kuongeza, basi wale waongeze ili kuhakikisha jambo linakwenda kukamilika. Lakini yote kwa yote, tunapokwenda mwisho katika hili jambo, tunakwenda kupata burudani. Waandishi wa habari, nendeni mkawaambie Watanzania, watu wa Ngonjera wameondoka kwenye mpira, tumekuja watu wa mpira sasa. Simesikia mangonjera nyingi. Kuna mtu hapa alikuwa anaongea maneno, sisi kwetu kule tunaita debe tupu. Alafu mbaya zaidi, kilichosikitisha, hawana hata klabu wala mipango ya timu hawana. Sasa mimi nataka kutoa ushahidi hapa. Kuna wachezaji wamezungumza, wanao wamekuja kuongea, lakini si wachezaji wao.
Sisi kama Wape Tabasamu Foundation kushirikiana na GSM Foundation, kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa partners ambao wametuunga mkono, wadau hapa, lakini pia sisi tumekuwa na utaratibu kadha wa kadha. Sisi Wape Tabasamu tunaamini kwamba tamasha hili sio la kwetu binafsi. Sisi ni kama watu tu ambao tumekuja na wazo, tumeinitiate idea, lakini linashirikisha watu mbalimbali. Hiyo ni moja kati ya upekee ambayo Wape Tabasamu ipo. Kila mwaka utaona inashirikiana na watu tofauti tofauti, wa katika sekta tofauti tofauti. Kwa miaka kadhaa tumekuwa tunashirikiana na taasisi mbalimbali, wizara mbalimbali, lakini kwa mwaka huu tuko na wadau wengine wapya tunawaona kabisa wamekuja kuzungumza hapa, Puma, CRDB Insurance, GSM Tanzania, lakini pia Azania ndo nadhani kwa mara ya kwanza. Sijajua kama washawahi kushiriki kwenye mambo kama haya kwa watu wengine, si ndio? Kwa tunataraji Azania mwaka wao utakuwa wa kwanza, lakini ni wa kwanza katika ile mingi ambayo tutakuwa tuko nao. GSM Foundation najua tuko nao kwa miaka mingine mitatu inayofuata, si ndio madam? Hamtatukimbia. Sasa sisi tuna utaratibu wa kushirikisha watu mbalimbali, na labda niweke bayana, watu wengi wanadhani hili tamasha lina utimu. Halina utimu hata kidogo, hata kidogo halina utimu. Hili ni tamasha kwa ajili ya jamii, sio la Yanga, na naomba niweke hiyo clear. Hili tamasha sio la Yanga, ni tamasha la wachezaji watatu walioanzisha foundation yao, nikiwa kama mwenyekiti pia. Kwa hiyo ieleweke hivyo, na ndio maana tunashirikiana na wadau mbalimbali. Leo pale mtamwona Kisugu yuko pale na kila mtu anamfahamu Kisugu ni mtu wa timu gani. Leo pale mtamwona Mzee Saidi na kila mtu anajua Mzee Saidi ni mtu wa timu gani. Lakini sio kwa mara ya kwanza tunashirikiana nao. Kisugu hii ni mara yake almost ya tatu au ya nne tunashirikiana naye, inafahamika hivyo. Mzee Saidi amekuwa anashiriki na sisi kwa namna moja au nyingine, lakini mwaka huu yuko kwenye sura ya mbele pale kabisa, na sio kwa sababu ya utimu, ila anaelewa nini maana ya hichi ambacho tunakifanya, ni kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tunaomba sana taswira ya watu na wengine pia huko nje walijue kwamba hili sio la jamii. Tunapokusanya fund kwa ajili ya kusaidia jamii, sio kwa ajili ya kuchagua timu. Haulizwi mtu wewe ni wa timu gani. Kwa mfano, msimu huu tunajenga vyoo mashuleni, tunachimba visima mashuleni, tunagawa madawati, tunagawa madaftari, tunagawa mabegi, lakini pia tunasaidia na mamalishe. Hakuna hata sehemu moja ambayo tunaenda kumuuliza mtu wewe ni timu gani ili upate kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo hii dhana ni vizuri sana ikatoka. Hatujamzuia mtu yoyote kuja kutuunga mkono kwenye hili jambo, Na tumejaribu kufikia watu wengi sana, lakini hatuwezi kuacha kuwaweka kipaumbele wale ambao wametushika mkono kwenye jambo letu. Hiyo naomba ifahamike wazi. Yaani hatuwezi kuacha kuwashika mkono, yaani kuwapa kipaumbele. Let's say tumemfuata leo CRDB Insurance katusaidia. Tutaacha, hatuwezi kuacha kumweka mbele CRDB Insurance kwa sababu wachezaji wanaocheza hapa wako kwenye ligi kuu ambayo inadhaminiwa na mtu mwingine. Lakini ingekuwa ni hivyo, CRDB pengine naye angesema siwezi kudhamini kwa sababu wachezaji wanacheza kwenye ligi fulani ambayo yeye sio mdhamini. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tujaribu kuitoa hiyo kasumba na pia kwa sababu ni swala la kijamii, yupo Azania, lakini Azania huyo huyo aina yake ya biashara anayoifanya inafanania na CRDB Insurance. CRDB Insurance hapo anakaja kama insurance, lakini anafanya biashara ambayo inafanania na yule.
Wakilishi wetu katika jezi hizo. Pale. Yes. Na pia wakati naendelea kuchukua picha huku, naomba niwakaribishe jezi zitakazokuwa ni official kati ya timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari kwa msimu wa 5 wa Wape Tabasamu. Karibuni sana.
Jamani, hasa hapa naomba tungerudi kidogo, maana tunawapa shida sponsors wetu wale kwenye kuona. Najua nataka tupate matukio, lakini tuweke kidogo au kama uko hapa mbele basi kidogo tu tutoe view kwa sponsors wetu nao waone kile ambacho wanakipata. Kwa hiyo tuko na jezi za aina mbalimbali na hapa tayari unaweza kuona jezi ambazo zinapatikana. Hizi hapa, ngoja nisogee kwa pembeni. Hapa nitanyima sauti hawa. Ah, okay. Sawa. Hizi hapa zitakuwa zinatumika kwenye mchezo wa awali, hii na hii. Hapa tuna Sinotruk ambapo tumepata kutoka kwa ndugu yetu hapo Sinotruk. Tunashukuru sana kwa kutuunga mkono kwenye jambo hili hapa, Mr. Patrick. So hapa tuna Sino, lakini ndugu yetu wa Azania yeye yuko zake hapa na anaendelea kuenjoy mileage yake ambayo ameipata hapa. Wote tunafahamu thamani ya hii. Hizi jezi zitavaliwa na watu wakubwa sana. Kwa hiyo utapata picha zako ambazo zitakupa kitu ambacho kitakuwa kinafanania na kile ambacho umetugusa katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo shukrani kwa Sinotruk, lakini shukrani kwa Azania Bank ambao mliamua kutuunga mkono dakika za mwisho kabisa, lakini mlionyesha nini maana ya kuunga mkono jamii. Kwa hiyo tunawashukuru sana Azania. Hii hapa ina GSM Spaghetti hapa, kwa hiyo GSM Tanzania hapa napo ndo panachanganyaga hapa kwenye Tanzania nini nini, mambo yanakuwaga mengi.
Subiri kaka, nakupigia dakika moja tena. Nakupigia dakika moja, subiri.
Yes, kwa hiyo GSM Group nikisema hivyo ndio na nakuwa nimepatia. Kwa hiyo mko hapa na spaghetti Neema, tutaomba hela zaidi. Ehe, tutaomba hela zaidi Neema, maana hamwezi kupendezea hivi kwenye jezi alafu tutakuja kuchukua ziada. Umeelewa? So ndugu zetu wa NBC nao watakuwa wako hapa wanapata wana enjoy mileage yao ambayo wameshiriki na sisi.
Ngoja mama, nakupigia, subiri.
Kwa hii ni kutoa value pia kwa wadhamini mbalimbali ambao wametuunga na kutushika mkono.
Sawa, nimeiona hapa, nitakupigia.
Hawa ndio ambao walikuwa wamehitaji kufanya hivyo, lakini tutakuwa na jezi, zile jezi za main match pia. Zile jezi za main match tutakuwa na jezi hizi hapa aina mbili. Hizi ndo zitakuwa kwa ajili ya mchezo mkuu na hizi ndizo ambazo zitapatikana sokoni pia zaidi. Tuna hii hapa nyeusi. Ieleweke kwamba hapa palipovaliwa sio kwamba ndo fulani ni fulani, fulani ni fulani, si ndio? Amkaribu kusema hizi za timu gani? Tumewavalisha ili tuweze kudisplay na nyinyi muweze kuona, si ndio? Kwa hiyo tuna hii hapa ambayo ni nyeusi, lakini tuna hii hapa ambayo ni ya njano au ni yellow board, si ndio? Yellow board. Kwa hiyo hapa kuna GSM Cola ambaye ndugu yetu kupitia GSM Beverage yeye alituunga mkono kwa udhamini wake, tunashukuru ameendelea kukaa hapo kuenjoy mileage yake kama mdhamini mkuu. Lakini pia hii hapa ina GSM Energies. Hii energy nadhani ni zao jipya la hivi karibuni, lakini waliona tija na umuhimu wa kutuunga mkono na wao wameenjoy mileage yao ya kukaa hapa. Upande wa huu kushoto tuna partner wetu ambaye ni GSM Foundation, yeye ameendelea kukaa hapa katika upande wa kushoto, lakini bosi wetu pale CRDB Insurance yeye yuko zake hapa, atakuwa ana enjoy mileage yake kwenye mchezo mkuu main, amechukua mileage yake. Tutakuja kuchukua ziada
Na mwaka kesho pia nitatia nyingi zaidi.
mwaka kesho. Kwa hiyo bana, tuchukue kabisa kwamba CRDB Insurance mwaka kesho. Kwa mwaka kesho unakaa wapi boss? Mbele.
Unataka kukaa mbele mwaka kesho? Basi nadhani moja itakuwa CRDB Insurance mwakani.